Hayawi hayawi sasa yamekuwa, unaambiwa mzee wa kiki Dr. Louis Shika Mr. Itapendeza hatimaye amekwenda kulipia bima ya pesa zake kuhusiana na ile story ambayo inamhusu Dr. Louis Shika. Huyu ni mzee ambaye amechukua trend ya vichwa vya habari vingi Tanzania. Hata ukiingia YouTube katika video ambazo zina trend zaidi ni za huyu mzee Dr. Louis Shika. Mwanzoni tulidhani kama ni utani ama amepitiwa ama amepungukiwa na akili kwa vile ambavyo tulikuwa tunamuona kwenye mnada ama tulivyomuona kwenye mnada wa nyumba za Lugumi. Mzee alitaja 900 itapendeza. Ni msemo ambao umetumiwa katika baadhi ya matangazo ya kibiashara, lakini pia ni msemo ambao umetumiwa sana katika hashtag za mastaa mbalimbali Tanzania. Umeona bwana. Sasa leo ameonekana bima kwenda kulipia ile pesa kwa ajili ya zile pesa zake ambazo ziko nje ya nchi. So kupitia vichwa vya habari vingi Tanzania vimeandika kwamba breaking news, Dr. Louis Shika mzee wa 900 itapendeza tayari amelipa dola 100 za Kimarekani kwa ajili ya malipo ya bima yatakayowezesha fedha zake alizoacha nje ya nchi kutumwa nchini ili anunue nyumba za Lugumi zinazouzwa zaidi ya bilioni 2.5. Umeona bwana, hiyo ni story kutoka kwa mitandao ya kijamii. Anyway, so tuone hii picha itendaje. Unajua katika maisha hutaki kumdharau mtu kutokana na muonekano wake. By the way, unaweza ukaona mshikaji yuko simple, kumbe ana maisha behind. So hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Yani usimdharau mtu kwa chochote kile ambacho anakifanya. Msapoti, hata akija unaona kabisa huyu ni cheese. Msapoti, you never know utakutana naye lini tomorrow. Na najaribu kuvutia picha ya wale ambao walimkamata akamweka ndani, alafu jamaa kama mtonyo wake umeingia hivi. Imagine kitu gani kitatokea. Ambacho naweza kushauri kwa jeshi la polisi pia limwekee ulinzi huyu mzee, maana maisha ni magumu, so you never know, anaweza kapata mkwanja alafu wana akaona kama ndo fursa ya kupiga mtonyo hapo hapo, au sio eh? So na kama ningekuwa ni ndugu yake na Dr. Louis Shika, basi na matangazo na nini ningeungana na Afande Sele bwana, kwamba angepata posho yote kulingana na matangazo ambayo anatoka sasa hivi kwa kutumia slogan yake. Pengine hajasajili lile jina la 900 itapendeza, lakini yeye ndo kama ametrendisha hiyo kitu. Asante kwa waandishi wa habari wote Tanzania ambao tunafuatilia habari kama hizi. Asante kwa watazamaji pia wa Makangale TV. Subscribe channel yetu ya Makangale TV ili usiweze kupitwa na story yote ambayo tuko nayo. Lakini nakualika mkazi wa Dodoma tarehe 24 Novemba, Ijumaa hii hapa tunakutana pale Kisasa Cape Town Complex, ambako Kuwa Tofauti Concert inaandaliwa na 92.9 AFM Kuwa Tofauti, na maanisha Joh Makini Mwamba Kaskazini, Nandy, Mr Blue Kabaisa, Christian Bella na Malaika Music Band. 10,000 kawaida na VIP ni shilingi 30,000 tu. So be there.
Katika kuhakikisha unakuwa tofauti, 92.9 AFM tunauthamini utofauti wako. Novemba hii, macho na masikio yetu tunaelekeza Kisasa Cape Town Complex, huku stage ya Kuwa Tofauti Concert ikipambwa na Joh Makini, Mwamba wa Kaskazini, King of the Best Melody, Christian Bella na Malaika Music Band, mkali wa Swags na Style, Mr Blue, Babylon Baisa, pamoja na the one and only African Princess Nandy, bila kusahau Mr. A ya Don Finest, Zipora kutoka Peremende Music, Teen Soul, Jacob Beat na 160 kutoka Beyond Team, Gifted Son, Haidari Skoda na Breeze. Sunamjua mchungaji asiye na kanisa eh? Mzukuru wa Lubeleje, mchungaji Zayumba. Kuwa Tofauti Concert 2017 ni Jumaa ya tarehe 24 Novemba pale Kisasa Cape Town Complex kwa buku 10 kawaida na 30,000 kwa VIP.